Najua unafahamu uwezo wa Sadio Mane katika mchezo wa soka, bila kusahau mengi aliyoyatenda kama amali njema katika jamii yake. Hakuna asiyefahamu ufalme wa Ronaldo Nazario de Lima katika kulisakata kabumbu. Si hivyo tu, hakuna mwenye mashaka na uwezo wa Sergio Ramos, kaka jambazi, na umahiri wake wa kuweka doria na ulinzi madhubuti katika lango lake. Basi nchini Tanzania, katika maisha ya mchezo wa soka, tunayo yaliyo mengi ya kujivunia juu ya nyota wetu waliofanya makubwa katika mchezo huu. Historia imeandika mnamo tarehe 2 Oktoba ya mwaka 1993 jijini Dar es Salaam alizaliwa kijana aliyeweza kuuaminisha mtaa juu ya kufanikiwa katika mchezo wa soka kunawezekana kwa kila mwenye nia, uwezo na juhudi. Simon Happygod Msuva ameendelea kuwa mchezaji muhimu kwa klabu na timu ya taifa, akionyesha uwezo mkubwa katika nafasi ya ushambuliaji na kuchangia mafanikio ya soka la Tanzania kimataifa. Safari ya maisha ya soka ya mchezaji huyo ilianza mnamo msimu wa mwaka 2010 2011. Msuva alianza taaluma yake ya soka na Azam FC ambapo alionyesha kipaji chake katika michuano mbalimbali akiwa na klabu hiyo. Lakini baada ya muda mfupi, baada ya mabosi wa Azam FC kutokujiridhisha vyema na kiwango chake alichokuwa nacho kwa kipindi hicho, walimpa nafasi ya kwenda kuonesha tena ujuzi wake katika klabu nyingine. Ndipo msimu wa mwaka 2011-12, ikiwa ni msimu mmoja tu umepita tangu kuitumikia Azam FC, alijiunga na Wamba kutoka mji Kasoro Bahari Morogoro wanaojulikana kwa jina la Moro United ili aende akakitumikie klabu hicho kukuza ujuzi wake katika mchezo wa soka. Ndipo baada ya kufanya vizuri msimu wa mwaka wa 2012 ambao utabaki kuwa msimu wenye kumbukumbu kubwa sana katika maisha ya soka ya mchezaji huyo, kwani safari yake ya mafanikio katika kucheza mpira katika moja ya klabu kubwa ilianzia hapo. Simon Happygod Msuva alisajiliwa na miamba kutokea Twiga na Jangwani, Dar es Salaam Young Africans, ambao hawa wanatokea Kariakoo jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Young Africans ndio klabu iliyomtambulisha Simon Msuva kwa namba kubwa ya mashabiki wa soka nchini Tanzania. Aliitumikia klabu hiyo misimu mitano iliyojaa mengi yenye kumbukumbu chanya katika mchezo wa soka, kwani alifanikiwa kutwaa kiatu bora cha mfungaji wa ligi kwa klabu hiyo kwa misimu miwili tofauti, ambapo aliibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2014 kwa kufunga mabao 17. Pia msimu wa mwaka 2016-17 aliibuka mfungaji bora akiwa na mabao 14, ambapo hapa alifungana na mchezaji mwingine wa Ruvu Shooting Abdurrahman Musa. Na mwaka wa 2017-2020 alianza safari ya kucheza soka la kulipwa nje ya nchi baada ya klabu yake Dar es Salaam Young Africans kuweza kufanya biashara na klabu kutokea nchini Morocco, Difaa El Jadid, ambapo huko alicheza michezo 80 na kufunga mabao 28. Na hapa ndipo safari ya jina lake kuwa maarufu zaidi barani Afrika ilianzia hapo. Mnamo mwaka wa 2020 2021 Msuva alijiunga na klabu ya Wydad Athletic Club ya huko nchini Morocco, ambapo katika klabu hiyo alicheza michezo 37 na kufunga mabao 10 na kusaidia klabu hiyo kushinda taji la Botola, ambayo hii ni ligi kuu ya soka nchini Morocco msimu wa mwaka wa 2020 2021, kabla ya kuingia kwenye mgongano wa kimaslahi na klabu yake juu ya malipo ya fedha ya usajili na mchezaji huyo kuamua kujiweka kando na kuitumikia klabu hiyo. Alipitia kipindi cha takriban mwaka mmoja bila ya kuwa na klabu baada ya sakata lake kuweza kumalizika na shirikisho la soka FIFA kuamua klabu ya Wydad Casablanca kuweza kumlipa kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kama fidia kwa mchezaji huyo. Ndipo msimu wa mwaka wa 2022 2023 alihamia katika ligi ya Saudi Arabia katika klabu ya Al Qadis na kucheza mechi 28 akifunga mabao 8. Baada ya msimu huo kumalizika, msimu wa mwaka wa 2023 Msuva alirejea tena barani Afrika na kujiunga na miamba ya nchini Algeria JS Kabylie, lakini alicheza mechi 6 tu bila ya kufunga bao lolote kwa msimu mzima. Ndipo msimu wa mwaka wa 2024 alihamia klabu ya Al Najma na kucheza michezo 15 akifunga mabao 4 kabla ya msimu huo kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo na kujiunga na klabu ya Al Taraba Sports Club akiwa amecheza mechi 11 na kufunga mabao 2 hadi hivi sasa. Na hiyo ndio klabu yake anayotumikia, klabu ya Al Taraba. Na katika upande wa timu ya taifa, Msuva amecheza timu ya taifa tangu mwaka wa 2012 akiwa na mechi 94 na mabao 24 hadi sasa. Amewakilisha vyema Tanzania katika michuano mbalimbali ikiwemo Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka wa 2019 na 2023.
Simon Msuva amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa wakati huo, msimu wa mwaka 2014-2015 akifunga mabao 17 na msimu wa mwaka 2016-2017 akifunga mabao 14. Msuva ameendelea kuwa mchezaji muhimu kwa klabu na timu ya taifa, akionyesha uwezo mkubwa katika nafasi ya ushambuliaji na kuchangia mafanikio ya soka la Tanzania kimataifa. Makala haya yameandaliwa nami Rashid Athman. Asante.